Swala la kuoa na kuolewa linasimamia kusudi la Mungu, lakini linahusisha mwili. Linahusisha kitu gani? Kuna watu wananiandikiaga message, nimemwomba Bwana anipe mume, nimemwomba Bwana anipe mke, hakupi. Lazima umuone, ujue huyu ndiye. Adamu alipofungua macho akasema, huyu ndiye. Usipoona Mungu hakupi. Si wote tunajua Adamu alisema huyu nyama katika nyama yangu. Alimuona, hakuamini, hakuamini, aliona. Ndoa inasimamia kusudi la Mungu, lakini lazima uone. Acha maombi ya kusema Mungu nifunulie, hata kufunulia. Na lingine, tumejitamkia maneno mengi sana yaliyotufunga. Leo una uchumba huu, kesho umeuvunja. Leo una uchumba huu, kesho umeuvunja. Kila kitu unachovunja kinakufunga. Tunapoenda kuomba, kama umevunja, umefunga na kuvunja, umefunga na kuvunja, fungua, fungua, fungua. Mwambie Mungu kama yule mtumishi wa Ibrahimu, nikutane na huyo mdada akiwa anafanya kazi. Lakini kama we hufanyi kazi, hata huyo Mungu hakupi. Kwa nini? Useless. We mwenyewe hufanyi kazi, unataka msichana ndio akulishe, akuvishe, afanye kila kitu, lakini unataka uvae vizuri, ule vizuri. Mwingine yuko shule, unatafuta mchumba wa nini? Soma kwanza. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora, usiamshe mapenzi kabla ya wakati wake. Mapenzi yamo humo ndani, yamelala tu, yamo humo ndani. Mapenzi yamo humo ndani, yamelala. Ukiamsha yanakumaliza. Oh, love is blind. Marriage is an eye opener. Utaona true color. Nenda na ukipofupofu unasema ni mapenzi, hakuna rangi hutaona. Twende mbele za Mungu, tumwambie Mungu kwanza utusamehe. Na wengine tumemlaumu Mungu, na wengine tumekata tamaa, na wengine tumejitamkia maneno, mimi ndio basi sitaolewa. Twende mbele za Mungu tumwambie yote hayo utusamehe, tumekuja. Kikubwa leo Mungu, fungua macho yangu nione.